J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Safi. Kwa majina naitwa Michael Ridimba, ni mshabiki wa timu ya Simba.
Wewe mwekundu wa Msimbazi, Simba mnyama.
Ni mnyama, ni mshabiki wa mnyama.
Unyama mwingi lakini
Unyama mwingi paka unamwagika.
mpaka unamwagika.
Unyama ni mwingi sana.
Sawa sawa, tuzungumze matokeo ambayo ameyapata. Jana mmeweza kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Namungo. Kwanza mmepokeaje haya matokeo?
Wanasema si kubali kushindwa sio mshindani. Matokeo tumepokea kwa sababu Simba ni timu yetu na hakuna kitu kigeni kwenye mchezo wa mpira ambacho Simba wamekipata, ambacho timu yote kubwa duniani ambayo haijawahi kupata. Kwa hiyo matokeo ya sare Simba tumeyapokea vizuri na ile ni moja kama funzo kwetu. Tukae chini wana Simba na klabu yetu tujue wapi tunakosea ili tuweze kuitengeneza timu.
Performance ya timu yako namna ambavyo umeitazama, umeridhishwa nayo?
Hapana, performance iko chini sana. Na ndio maana nikasema timu imeona, uongozi umeona, wanajua wapi Simba tunakosea, wapi tunafeli, ni muda wa kutengeneza sasa hivi timu yetu. Kweli performance sio mzuri kwa timu yetu.
Sawa sawa, tuliona performance sio nzuri, Robertinho mkamuondoa. Tumeona ameweza kumpatia Kadena na Matola. Performance yao namna ambavyo wameitengeneza timu bado hairidhishi. Kitu gani sasa kifanyike ndani ya Simba Sports Club?
Ni kweli baada ya kumuondoa Robertinho nafikiri ni siku chache tu mpaka timu amekabidhiwa Matola na Kadena. Kwa hiyo kwa kumlaumu Kadena na Matola ni bado ni muda mchache sana. Ndani ya siku mbili tatu hawezi kuitengeneza timu. Wenyewe wanasema ng'ombe anenepi siku ya mnada. Bado tuwape muda, naamini tutarudi kwenye hali yetu na Simba itakaa vizuri.
Viongozi walipompatia timu Kadena na Matola, wewe maoni yako ni yapi? Je, unadhani hawa wanastahili kuweza kulisongesha gurudumu? Maana kuna baadhi ya mashabiki wa Simba walimkumbuka Juma Mgunda.
Ni kweli Juma Mgunda lazima wamkumbuke kwa sababu Juma Mgunda alikuwa akishikia timu, tuna matokeo Simba tunapata matokeo mazuri sana. Unaona? Naamini uongozi wa Simba kwa kuwakabidhi wale hawajakosea, kipo wamekiona. Na naamini kuna michakato mingine mikubwa ambayo inafanyika. Ila kwa sasa wameona wakabidhi wale timu wakati huku Simba inaendelea kufanya michakato kumpata kocha mkubwa.
Kuna taarifa zinasemekana Simba Sports Club mnamtaka kocha Nabi aweze kurudi, mnataka kwenda kumvunjia mkataba wake Morocco. Unadhani akija kocha Nabi ndani ya Simba Sports Club itabadilika kwa kiasi gani?
Mimi naweza kusema kwa upande wangu Simba kubadilika inategemeana na wachezaji. Inawezekana akaja Nabi au tukamleta kocha yote mzuri duniani. Kama Simba yenyewe au wachezaji wa Simba hawatokuwa ule na ule utayari wa kuisaidia timu bado. Kwa hiyo kitu kikubwa hata kabla ya Nabi, manake Simba yenyewe tutengeneze, yani timu yenyewe ikubali kucheza kwa ushirikiano na kujituma. Naamini tutapata matokeo mazuri. Kwa hiyo hata akija Nabi kama wachezaji wenyewe bado atakuwa bado hatuwezi kutimiza malengo yetu. Kwa hiyo mimi naanza kudili na wachezaji kabla ya Nabi. Yaani tatizo kwenye Simba tunaweza kusema kocha. Sawa, lakini kuna tatizo lingine pia, hata wachezaji unaona uchezaji wao hawajitumi. Unaona mchezaji akabi, mchezaji anazunguka tu uwanjani, yaani akishika mpira ndo mchezaji akinyang'anywa basi. Unaona? Kwa hiyo lile tatizo sio la kocha, kuna matatizo ya kocha na kuna matatizo ya wachezaji. Kwa hiyo tuanze na matatizo ya wachezaji yakae vizuri, ndipo matatizo ya kocha atakuja kusaviwa. Kwa hiyo Nabi anawezekana akaja, timu bado ikaendelea kufanya vibaya endapo wachezaji hawana utayari wa kujituma. Kwa hiyo kitu kikubwa tuanze na wachezaji wacheze kwa juhudi, wajitume, hata akija Nabi, hata akipewa nani. Mimi naamini wachezaji, kwa mfano unaona watani wetu wa Yanga. Wachezaji wanacheza kwa kujituma. Hata mimi ukiniweka pale ukaniambia bana nipange kikosi nimweke huyu na huyu, kama wachezaji watakuwa tayari wanaweza wakapata matokeo. Kwa sababu wachezaji wenyewe sio wako tayari, wanajituma. Lakini hata mlete kocha gani, kama wachezaji hawana utayari bado. Kwa hiyo kitu kikubwa wachezaji wenyewe waanze kujituma.
Sawa sawa, kwa namna ambavyo unatazama mashabiki wakiwa wana doubt kwamba Mangungu na Try Again waondoke waweze kujiuzulu ndani ya Simba Sports Club, unadhani wakiondoka ndio tatizo mmekwenda kutibu au ndio mnaongeza tatizo kuwa kubwa zaidi?
Kwa mimi binafsi naona inawezekana likawa ndo tatizo watu wanaenda kulitibu, kwa sababu wao wanasema kwamba Mangungu waondoke na Try Again waondoke. Kuna vitu inawezekana wameviona. Unaona, tukumbuke Mangungu alituletea siasa kwenye mpira. Unajua mpira wetu wa kibongo mara nyingi wanaharibu ni viongozi wetu. Unaona, Mangungu alituletea siasa. Tena mimi katika watu ambao namba moja nasema Mangungu aondoke, mimi namba moja. Tena ningekuwa na uwezo yani hata sasa hivi. Unaona, yule alituletea siasa na mleta Manzoki, unaona, akamleta kipindi cha kampeni. Mnamuona Manzoki huyu na watu tukapiga makofi hivi, Manzoki anatimba.
Mwisho wa siku Mamzoki hayupo, yeye kashukua uongozi, yupo pale kwenye kiti anakula bata tu. Unaona? Kwa hiyo yule moja kwa moja mtu kama yule unajua hawezi kuumia na timu. Yule yupo kwa sababu ya maslahi yake. Angekuwa kweli yupo na maslahi ya timu, Mamzoki alituahidi anakuja, kwa nini hajafika? Kwa hiyo yule yupo kwa sababu ya maslahi yake, yule aondoke.
Inasemekana kwamba mlishindwa kumlipa Mpunga,
Kwa nini yeye kama kiongozi alisema anamleta? Kwani wajibu wa kiongozi sikupambania? Kwa nini alishindwa kutupambania?
ndo akamleta kwenye uchaguzi mweze kumuona.
Kwa sababu ya maslahi yake, yeye apite, akishapita basi. Na hata alivyopita ndio hivyo anakuja kuzua kwamba tumeshindwa kumlipa, tumeshindwa kufanyeje. Na simkumbuki vizuri ni kiongozi gani yule wa Yanga aliahidi kuwa atamleta Aziz Ki. Alipambana sana tena mpaka timu ikaonekana uwezo wa kumlipa yule jamaa hawana, lakini yeye alipambana mpaka Aziz Ki akafanyeje? Akafika. Yeye kwa nini ameshindwa kupambana kumleta Mamzoki? Kwa hiyo yule ametuletea siasa, hatufai. Mpira ni mchezo wa wazi, sio siasa. Ukileta siasa kwenye mpira unaharibu. Yule bwana Mangungu, yani mimi nasema nini, yule jamaa yule. Wewe acha tu nisiongee sana sije nikakufuru, ila yule jamaa hatumtaki.
Sawa, lakini inasemekana kwamba tatizo lilianzia kwenye ufunguzi wa michuano ya African Football League. Rais wa FIFA aliweza kumtambulisha Mo Dewji kama ndio mwenyekiti wa Simba Sports Club na wala sio Murtaza Mangungu. Na wanasimba inasemekana mlishangilia wala hamkudauti ili kwamba mlilipokea kwa mikono miwili.
Ni kweli watu walilipokea kwa mikono miwili. Unajua kuna vitu vingine sisi mashabiki hatuvijui ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye timu. Leo hii kuna vitu tunavizungumza tu si ushabiki, lakini kule kwenye uongozi naamini kuna vitu vingine ambavyo vivi vinaendelea sisi hatufanyeje? Sisi hatuvijui na hata wenyewe wanashindwa kuviweka wazi. Unaona? Kwa sababu swala la kumtambulisha Mo Dewji kama mwenyekiti wa timu, unaona, wakati Murtaza Mangungu ndo mwenyekiti wa timu, unaona, hili ni kosa. Na hapa pana tatizo. Unaona? Kwa sababu wakati wa hao wanaitambulisha ina maana hawajui kama Murtaza ndo mwenyekiti wa timu. Hebu tujiulize, wanajua kama Murtaza ndo mwenyekiti wa timu. Kwa nini wanatambulisha Mo Dewji? Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba ili kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea kumbe tokea zamani ambavyo sisi washabiki hatufanyeje? Hatuvijui. Na mimi siwezi kuviongelea kiundani kwa sababu sivijui na hisi naweza nikawa nakosea. Lakini kwa uelewa wangu mimi najua pale kuna tatizo. Shida Simba pale kwenye uongozi kuna tatizo tena kubwa sana. Na hiyo kitu ambayo Simba itaendelea kututafuta. Yaani kwenye uongozi kama hatukai vizuri, timu ya bro hatuwezi kufanya vizuri. Nikumbushe vizuri, kuna kocha gani sijui yule ambaye ameondoka alimsimamisha Wawa. Kuna mechi alimsimamisha Wawa. Alafu benchi la ufundi yani benchi la ufundi walimsimamisha Wawa, yule kocha alimsimamisha mchezaji mwingine. Unaona, yani kuna vitu viwili mpaka yule kocha alikuwa anajiuliza anashangaa mpaka sijui nikumbuke ile kocha gani alipiga chupa chini, Pablo yule. Alipiga chupa chini na akawa yani amemsukuma kabisa ile Wawa. Pale tunapata picha gani? Maana yake kwenye timu yetu ya Simba kuna watu wengine wanasema fulani acheze. Yaani bila kumwambia, bila kocha kujua. Yaani wanasema tu fulani acheze lazima acheze. Kwa mfano sasa hivi wakwambia Boko acheze. Yaani kuna watu pale wana wachezaji wao wakisema Boko acheze lazima Boko acheze. Bila kujalisha ipo kwenye kiwango gani, unaona? Kwa hivyo vitu vinatumiza. Kwa hiyo uongozi wa Simba bado pale kwenye uongozi kuna shida kubwa. Na hatuwezi kukaa vizuri kama uongozi ukiwa naniliu haujakaa vizuri. Yanga hii tunaiona, Yanga inakaa vizuri. Yanga sikwambie mtu sasa hivi uongozi wao uko vizuri, hamna mamba. Muhimili wa timu ni viongozi. Endapo uongozi ukiwa mbovu, timu haiwezi kuwa vizuri hata umlete wachezaji gani unaojua wewe wazuri duniani. Kwa sababu kwanza wataigawa timu kwenye matabaka. Huyu atakuwa na kundi lake, huyu atakuwa na kundi lake. Kwa hiyo hatuwezi kupata timu mzuri. Kwa hiyo waanze viongozi watengeneze, wakishatengeneza wakapata uongozi mzuri, ndipo tuje kwenye timu.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?